Mtu aliyeswali akiwa anakosea alimwambia rudi ukaswali, hukuswali. Wakati ameswali yule mtu, rudi ukaswali, hukuswali. Kwa leo tulipaswa Waislamu kila baada ya maghrib, walioshinda makazini kuhangaikia maisha, watu wajae msikitini, wasome darasa zao, waijue swala yao. Swala sio rahisi kama tunavyodhani. Swala inaanzia kwenye kuoga, kwenye kutawadha. Swala ina masharti, swala ina nguzo, swala ina sunna, swala ina mubtilati, swala ina maajabu. Hayo wa alla yataqida fardhan min furudhihi sunnatan, si maajabu hayo? Yaani wewe mtu unatawadha, kule kuona tu kwamba kiungo cha faradhi kuwa ni sunna, kule kujenga moyoni kwamba kiungo hiki ni sunna, kimeharibu mpango wote. Hiyo swala kuna nguzo za maneno, kuna nguzo za vitendo. Na mzee mwenye safina asema ili kutusaidia, ameamua hata zile nguzo za maneno, kina tashahudi ya mwisho, kina takbira, kina alhamdu, ameamua kutuelekeza hata maeneo ya shada, kwamba hapo kuna shada, hapo kuna shada, hapo kuna shada, alafu mtu swali kirahisi tu. Kwa kosa letu la pili katika swala ni kuswali bila ujuzi, kuswali bila elimu, na hatutaki kujifundisha, na tumeshaamua kwamba sisi hatujui na inatosha hiyo. Kosa letu jingine kubwa zaidi, kuswali nje ya wakati. Mtu anaweza akaamua na mambo yake tu ya kawaida, wala sio ya maana, akaacha kuswali akaja akaswali swala anayotaka yeye. Ndio maana ukifungua msikiti zile swala hazikatiki. Unaweza ukadhani hao ni wageni, sio wageni, mtu aswali kwa hiari tu. Yaani anaamua swala atakavyo tu, anaamua. Na mwisho anaweza akaamua mwingine apumzike mchana kutwa, ikifika magharibi anaswali kwa mkururo, yaani zote tano akazimaliza mwenyewe akapumzika. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim, mwenyewe sema yuakhirun, ndio sahun maana yake. Kwa Waislamu leo wamefikia pahala kutenda dhambi hii ya kuchelewesha swala, kuiswali nje ya wakati. Swala ya aina hiyo haiwezi kuwa na ile nguvu tuliyosema, ile kinga, baraka ya kusailisha riziki, haiwezi kuwa, sababu ni swala ambayo haiko katika utaratibu. Kosa letu la nne katika swala ni kuswali kwa nguvu ya haramu. Kuswali kwa nguvu ya haramu, yaani mtu anajua wazi kwamba katafuta chakula chake kakipata kwa njia ya haramu. Hiyo kanzu yake anaoswalia, chombo chake chokula, nyumba yake anaokaa ni mali ya yatima, kaidhulumu. Anajua wazi kwamba kule kazini kaiba kitu, kaficha kwenye koti, kaficha kwenye kanzu. Kule kazini kaiba chuma cha watu, kenda kakiuza. Ni gari la watu kalichomwa spare, kenda kauza, kisha kanunua, kapata ugali, kashiba, kapata nguo, anaenda kuswali. Swala hiyo inapoteza ile nguvu yake. Kuswali kwa nguvu ya haramu, ima chakula au mavazi au makazi, ukiyapata kwa njia ya haramu kisha ukaswali, ile swala inapoteza nguvu yake inayotakiwa. Hilo ni gonjwa la nne katika magonjwa ya swala. Gonjwa la tano katika magonjwa ya swala ni kuswali lakini swala yenyewe haina hudhur. Kuswali lakini swala haina hudhur. Mtu anaswali lakini pale anaposwali pale akili zake hazipo pale. Anaiswali swala mpaka mwisho, lakini akili yake yote ipo katika jambo jingine. Yaani Muislamu akifanya munaja kati yake na Mola wake, akili zake pale hazipo. Lakini akiitwa na tajiri yake katika masuala ya kazi, vile akiongea naye, anaongea naye akili zote zipo pale, zote. Akiitwa na polisi, akili yake yote iko pale. Akiitwa na kiongozi, akili yake yote iko pale. Ila akizungumza na Mola wake, akili yake pale haipo, anafikiria mengine. Anaweza akaswali mpaka swala ikiisha, yeye mwenyewe akasahau, hivi raka ya kwanza nilisoma sura gani? Yeye mwenyewe pia akasahau. Na Bwana Mkubwa Salatu Jami anasema innama yataqabbalu Allah, hakika hapana vingine anakubali Mungu ala qadri alhudhur, kwa kile kiwango cha hudhuri, ule moyo huo uko pale. Swala inayoswaliwa haina hudhur, swala hiyo inapoteza kile ambacho kinatakiwa. Lakini kibaya zaidi cha mwisho ni sie kuswali, familia zetu hawaswali. Muislamu anaweza akaswali yeye, lakini mkewe haswali, mwanawe haswali, nyumbani kwake watu hawaswali, karidhika na swala yake yeye tu. Swala hiyo ni nzuri kweli kweli, lakini siku ya Kiyama itanyang'anywa hiyo swala. Na wenyewe wanaojua tafsiri wanasema ile hadithi Ambayo watoto watamng'ang'ania baba yao siku ya Kiyama. Watoto watamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, chukua haki yetu kwa huyu mtu. Hawatatumia neno baba. Mwenyezi Mungu, chukua haki yetu kwa huyu mtu. Maana yake huyu ndiye ambaye sie hakutufundisha kuswali, hakutusimamia kuswali, sie tumekufa hatuna swala, yeye leo ana swala, kwa swali vile peponi. Itakuwaje? Si hatukuswali kwa sababu yake huyu. Watoto wetu Waislamu leo ni swala, kwenye kuijua, kwenye kuiswali, kwenye kuitekeleza. Mwenyezi Mungu atufungue. Asalamu alaykum.